Na hii inaweza ikanishawishi kuona yawezekana kuna nguvu nyuma ya hao wanaopiga makelele. Na mimi nikaona pamoja nimeshamalizana nalo bungeni na ni wajibu wa serikali kuendelea kutekeleza wajibu wake, lakini kukaa kimya na kwenyewe, na bunge linatajwa na kamati za bunge zinatajwa na waheshimiwa wabunge wanatajwa na rais anatajwa, inawezekana nikawa sijatendea haki kiapo changu cha mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa naomba niseme na nitoe wito kwa serikali. Naamini kwa kipindi hiki kilichofika, kama nilivyosema, hawatonyamaza. Hawatonyamaza. Mzee wangu mmoja nimesikia anaeleza atakuwa na mkutano mkubwa sana, una watu 50,000 mpaka watu 500,000. Sasa kwa sisi watu wa mjini, au mlisema kuwa meya mjini hapa. Kwa sisi watu wa mjini, ukiona mtu atahitaji sana namba za idadi ya watu, anatengeneza budget. Anatengeneza budget ili mtu anayesikiliza ama mtu atayempa ripoti baadaye. Sasa mimi na watu 500,000 kuna gharama zake, mkutano huyu mkubwa sana. Lakini yako mambo mengi tu ya msingi ya taifa hili ambayo viongozi wa serikali, sisi waheshimiwa wabunge sio malaika, anaweza kutoa kukosolewa. Lakini naposhikilia jambo moja niseme kwa sura ninayoiona, hawatonyamaza leo wala watonyamaza kesho. Mimi ni wakili, wako mawakili wamefungua kesi, ninyi ni waandishi wa habari, hamfahamu utaratibu wa mahakama. Ukishafungua shauri, si unakuwa umeenda sasa kwenye muhimili wa katiba yetu unaompa mtu mamlaka ya kutafsiri. Maana kwa nini watu wanaenda mahakamani? Tunabishana kwenye tafsiri. Huyu anasema mkataba, huyu makubaliano, huyu anasema iga, huyu anasema hiki. Kwa mnaenda mahakamani kwenye muhimili uliopewa nguvu na katiba yetu ya kutoa tafsiri. Baada ya hapo tunakaa kusubiri kwa yule ambaye amepewa mamlaka. Kama sisi tulivyomaliza kazi yetu pale bungeni, na sisi tukakaa kuiachia serikali itekeleze majukumu yake. Ndio maana nasema hawatonyamaza kwa sababu ambazo mimi naziona wazi, na wengine ni watu wazima, siwezi kuwataja majina, wengine una umri mkubwa na utu uzima nao mwingine usipojipanga unakuja vibaya. Ukiangalia sura zao hivi na sia zao unaona kidogo inawezekana njaa imeingia. Na watu wa Swahili wanasema njaa haina ustaarabu. Unaweza kumshangaa mtu lakini hali yenyewe ndio imekuwa hivyo. HGA na concession kwenda kwenye negotiation kwenda kufika sasa bandari imepitisha tani milioni 18. Mwaka huu kama nilivyosema taarifa zitatoka tani milioni 21.5. Tunataka tuone tani zinaongezeka mpaka zile milioni 47 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunataka tuone zile siku 5 mpaka 10 mpaka 10, ile kazi ya kushusha makontena kwa siku 3 mpaka 4. Tunataka tuone ule muda wa kushusha loose cargo ama mzigo kichele kwa wale wanaofahamu shughuli za bandari unapungua toka siku 6 mpaka 10 kwenda siku 2 maximum 3.
Karibu Mabati Bora Tanzania kwa wazalishaji wa mabati imara yenye kuhimili hali zote za majira ya mwaka. Bati za migongo mikubwa na midogo, bati za mfano wa kigae kuanzia geji 28 hadi 30 zinapatikana kwa bei nafuu mno. Zaidi, ukinunua mabati kutoka Mabati Bora Tanzania unapata ofa ya misumari bure, na kwa wateja wa mikoani huduma ya usafirishaji ni bure. Tembelea ofisi zetu za Mabati Bora zilizopo Tabata Matumbi, Dar es Salaam uweze kufurahia bidhaa bora ya mabati. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0620 350 256 au 0673 603930. Instagram @mabati_bora_HQ. Nyumba imara ina mabati imara kutoka Mabati Bora.